ELIE Kibisawala Mpanzu, yako maneno mengi ambayo yanazungumzwa dhidi yake, na maneno yanayozungumzwa ni ya uchonganishi, ya kutupigisha shoti sisi na ELIE MPANZU. Inawezekana kuna watu wanamtaka ELIE MPANZU, lakini wanachotaka kufanya ni kumpaka matope ELIE MPANZU anuke, ili sisi tuamue kuachana naye. Wanachokitaka ni kumvisha majina mabaya ELIE MPANZU, sisi tumchukie ili wao wamchukue. Hiyo ndio mbinu yao ambayo wanaitumia, na wanamtumia bwana mdogo mmoja anaitwa HANS RAFAEL, namtaja bila mashaka ya aina yoyote ile, yule wa Crown Media. Wanamtumia huyo bwana mdogo kwa ajili ya kumchafua ELIE MPANZU. Kila mchezaji huwa anapitia nyakati ngumu, tunakubali hivyo. Na ELIE MPANZU akiwemo kwenye kundi hilo la wachezaji, na yeye anapitia wakati mgumu huo huo. Na kitu ambacho watu hawakijui, ELIE MPANZU wiki mbili zilizopita alifiwa na mtoto wake, akaenda Kongo, akaenda akazika. Baada pale akarejea kuja kujiunga na timu yake ya Simba Sports Club. Jaribu kuichukua hiyo pressure, jaribu kuchukua huo uzito wa mtoto alafu ameubeba huo uzito, anaingia nao uwanjani, anapambana kusahau, lakini mtoto ni mtoto. Sisi watu wenye watoto tunajua tunazungumza kitu gani kizito hapa. Lakini Mpanzu angeweza kuchukua hata wiki 3-4 za kuomba akae sawa sawa, lakini kwa mapenzi na kazi yake na mapenzi na Simba yake akarejea kuja kuitumikia klabu yake. Lakini wapo watu ambao sasa wanaamua kutumia hiyo advantage ya kutokuwa sawasawa kwa Mpanzu, kusema kwamba Mpanzu hana mapenzi na Simba, Mpanzu anacheza vibaya kwa makusudi, Mpanzu ameshuka kiwango kwa sababu hataki kubaki Simba, Mpanzu hana furaha na Simba. Maneno mengi yanazungumzwa. Lakini mimi niwaambie wana Simba ya kwamba Mpanzu ni mchezaji wetu na ataendelea kuitumikia klabu yetu mpaka pale sisi tutakapoona inafaa. Kushuka kwake kiwango huku, sisi tuna kitaalam kiutawala, tuna kitems kama kipindi cha mpito cha mchezaji, lakini kwenye kipindi chake cha mpito akapata mtihani mwingine wa kufiwa na mtoto wake. Kwa hiyo sisi utawala tunajua kitu gani anapitia na tunajitahidi kumcomfort ili aweze kurejea kwenye ubora na utimamu wake. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wana Simba, hili la kumsimanga Mpanzu halifanywi kwa bahati mbaya, linafanywa kwa makusudi. Ni mpango wa makusudi wa kumchafua Mpanzu, kumtengenezea mizengwe Mpanzu, ili sisi tupaniki tuweze kumwachia Mpanzu, alafu wao wamchukue. Wameshafanya hivyo mara kadhaa kwa wachezaji wengi na wanataka kufanya hivyo hivyo tena kwa ELIE MPANZU. Kama Mpanzu ataachana na Simba ni pale ambapo Simba tutajiridhisha ya kwamba kiwango chake kwa sasa hakifai tena kuwa ndani ya Simba, ama vinginevyo, lakini sio sababu za watu kubumba, sio sababu za watu kutengeneza, sio sababu za watu kutaka kutugombanisha sisi na mchezaji wetu. Ni mchezaji mzuri, anapitia kipindi kigumu, yeye mwenyewe ana struggle kumaliza hicho kipindi kigumu, na atarejea kwenye utimamu wake, kwenye ubora wake, na atakuwa msaada mkubwa sana kwa Simba Sports Club. Kama kuna watu wanamtaka Mpanzu, na sisi tunajua hao watu wanaomtaka Mpanzu kwa sababu jumbe zao tunazo, tunawaambia wasubiri muda ambao Simba tutaamua kuachana na Mpanzu.